Yo, Kibe, nauliza wewe ni para aina gani, bro? Tunatuita hadi hapa airport, tunashinda for over 2 hours. Tukikungoja tu tukufanyia interview. Alafu unakama unatuonyesha madharau. By the way, acha nikwambie Kibe, hiyo men conference nilikuwa nimepangia mimi ndo nitakuwa soja, lakini sikamu huko. Sikamu huko. Unaweza tuweka aje hapa hivi? Si vijana wadogo, tuko less than 25 years. Tuko less than 30 years. Tunakuja hapa tupate kipindi kutafuta unga yetu. Na wewe hapa hivyo ndo unaenda kwa interview unaanza kusema ati oh, vile vijana wanafaa kujituma, vile vijana wanafaa kubuild nini, kubuild empire zao. Na wewe hapa hivi unakuja. By the way, mimi hata niko stress mbaya sana. Nimekuja na Uber 2K, nimelipa 2K kutoka place nimetoka. Ni kama hadi hapa airport kukungoja senje ya mtu, alafu unakuja hapa hivi unatunyima interview. Na ndio ulituambia utakuja saa ngapi? Ulikuwa umesema utakuwa hapa hivi by 7:30. 7:30 tukakuwa hapa, wengine wetu tuliingia 6:30. Alafu saa hii ni saa 4 inaelekea. Bado msee umekuja hapa hivi na ukatupita hapa hivyo. Hata ukaweka security hapo hivyo kutuzuia kurecord nini ukiingia. Bro, acha nikwambia nini wewe Kibe. Wewe Kibe wewe utaacha kutuchocha bro, utaacha kutuchocha bro. Na kiaje kufinya lazima nitakufinyia hapo pia mimi. Lazima nitakufinya. By the way, niko very disappointed by the way. Hadi mimi by the way. Wewe Kibe, yaani tunashinda hapa hivi juu yako, halafu tunakuja hapa hivi unakosa kutupatia interview. Tushinde kwa baridi, wengine wetu tumeacha familia zetu, tumeacha job zenye tulikuwa tunafanya, tukuja hapa juu yako na unakosa kutupatia interview.